Tunapokutazama katika kazi ya msalaba ambayo Mungu ulifanya Bwana kwa ajili yetu, Bwana kweli tunapata uzima, na uzima huu Bwana umetokana katika neno lako, ikiwa wewe mwenyewe Bwana ndiyo neno. Tunapomega mkate wako Bwana, sisi tunakuwa na nguvu na tunakuwa Bwana uzima ndani yetu. Tujalie tunapoelekea Bwana katika neno lako kulisikia na zaidi ya yote kulitafakari. Naomba Mungu ufungue nafasi zetu za mioyo na masikio yetu Bwana ya ndani, tunapolisikia neno lako Bwana likatusaidie kukua katika imani. Zaidi ya yote Bwana likatuongoze kuishi Bwana kwa mapenzi yako, na zaidi ya yote Bwana tukatembee mbele zako kwa ukamilifu, kwa utukufu wa jina lako, maana Kristo unaweza.
Samahani. People are praying, you are throwing your bag.
Napotumika Bwana kama chombo, naomba Kristo nitumie jinsi inavyokupendeza sawa sawa na Roho yako Mtakatifu.
Esther.
Naomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu mchana huu wa leo ama asubuhi hii ya leo, kuna dakika 24 saa 5, na ni mzima ndani ya Kristo. Jina ninaitwa Captain Gabriel Jindwa Piko. Nimesikia kuna mahali kuna mtu ametaja Gabriel. Sawa sawa tu, ni neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sitauliza maswali mengi kwa hilo, maana ni majina tu yanafanana. Na ndani zaidi ya hayo yote, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amenitetea, amenipa nguvu na ninazidi kutafuta uso wake kila wakati, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikichuchumilia kutafuta mede ambayo Bwana ameniwekea kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Bwana basi ni mwinjilisti hapa kanisani kwa Punda. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wazee wa kanisa hili niwakaribisheni wale wageni wote ambao mnashiriki nasi kwa mara ya kwanza. Karibuni sana. Tunasemaje kanisa? Karibuni wageni wetu. Tuanze vizuri. Karibuni wageni wetu.
Kwetu karibuni, kwetu karibu ni wageni wetu.
Inamaanisha wimbo umepotea, tumekosa wageni muda mrefu, ndio maana wimbo umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni kwa neno. Tumesomewa masomo kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati na pia kitabu cha Waebrania, na leo tutazungumza juu ya utoaji wa fungu la kumi. Sema utoaji wa fungu la kumi. Utoaji wa fungu la kumi. Tutaangalia mambo tu matano, na jambo la kwanza tutajua fungu la kumi ni nini. Jambo la pili tutaangalia ni kwamba tujue fungu la kumi lilianzia wapi na mwishowe likaelekea wapi. Jambo la tatu ambalo tutaliangalia ni jinsi gani tunaweza kutoa hili fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nne kuna swali tu nimekuwa nikiuliza, kwa nini basi tunatoa fungu la kumi? Na jambo la tano ambalo tutaangalia zaidi ni faida ya kutoa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, muulize uko sawasawa na mhubiri? Mwambie saa si wakati wa maombi. Hebu mwangalie tu, mwambie saa si wakati wa maombi. Basi katika utoaji wa fungu la kumi tunaelezwa na katika utafiti mbalimbali kwamba ni sehemu ya kumi, ya mapato ama mazao, mali inayotolewa kwa Mungu kama tendo la ibada na utiifu. Kwa hiyo tunapozungumza utoaji wa fungu la kumi, Ni kati ya sehemu ya 10 ya ile ambayo huwa umepata. Bwana Yesu asifiwe. Ni kati ya sehemu ya 10 ya mapato yako. Ni kati ya sehemu ya 10 ya faida zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kati ya 10 ya mifugo yako. Maana wengine huwa tunafikiria kwamba ni pesa peke yake, lakini tunapoangalia katika Kumbukumbu la Torati, Bwana ameweka mali mbalimbali, ameweka pesa, mazao. Unaweza toa hata ukiwa na kuku 10. Wangapi unatoa fungu la 10? Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata mifugo unaweza kutoa fungu la 10. Na kuna mahali akasema, akafika mahali ya kwamba kama unaona uko na mali na kanisa liko mbali, unaweza uza ile fungu la 10 upeleke pesa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya yote tunapofanya hivi kwamba tunahitaji kwamba kumtolea Mungu fungu zetu za 10 ili kwamba tuoneshe ibada na pia tutii kama sheria ambayo Bwana ametuwekea. Na tunapoangalia, wengi sana husema kwamba hii ni sheria waliowekewa wana wa Israeli. Kipengele ya pili nimesema kwamba tutaangalia ni wapi fungu la 10 lilianzia. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 10 halijaanzia wakati wa sheria, ilianzia kutoka Genesis, the book of Genesis, Kutoka 14 20 na 22. Ukisoma pale, Baba Abraham aliweza kumtolea zaka ama aliweza kutoa zaka mbele za Bwana alipotoka katika vita baada ya kushinda akipigana na mfalme kwa ajili ya nephew wake ambaye anaitwa Loti. Bwana Yesu asifiwe. So aliposhinda akaja mahali akatoa zaka, yaani akatoa sehemu ya 10 ya vile alivyokuwa navyo. Mtu wa pili pia aliyetoa zaka anaitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema kwamba anasema maneno yangu, but anaitwa Yakobo. Ukisoma Mwanzo 28, Mwanzo 28 kuanzia 20 na 22, naweza soma hiyo ili twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 28 aya ile ya 20 na 22, Biblia inasema hivi: Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila alilonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya wenye Biblia, nitakutolea wewe sehemu ya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawa anamwambia, anaweka nadhiri. Kwa hiyo hii alikuwa anaweka nadhiri mbele za Bwana ya kwamba ikiwa Bwana atanilinda, ikiwa Bwana atanipa chakula, ikiwa Bwana atanipa uzima, nirudi nyumbani kwa baba yangu kwa amani, basi jiwe hili litakuwa imara, nami nitakutolea sehemu ya 10. Hebu tuangalie ni mambo gani ambayo Bwana ametutendea katika maisha yetu. Bwana ametupa uzima, Bwana ametupa nguvu, Bwana ametupa mambo mengi katika maisha yetu. Kwa hivyo tunapofanya hivi ni kazi moja yapo ya kumshukuru Bwana, na zaidi ya yote ya kusimama na kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunapoangalia hapo inaendelea, ndio unapofika katika wana wa Israeli wakawa hawafanyi kama baba walivyokuwa wakifanya Abrahamu na Yakobo.
Na ikabidi sasa Mungu awawekee sheria ili kwamba waweze kumtolea Bwana zaka kamili, fungu lao la kumi, ili kwamba kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kwamba kweli wanamcha Bwana, kuonyesha kwamba kweli wanamtukuza Bwana. Na kwa hiyo wakawa wanatoa zaka. Na ndio maana katika habari za Musa akapewa hiyo sheria. Unaposoma pia Malaki kuna hiyo pia inasema kwamba leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana. Na ikaenda hivyo mpaka tukaingia New Testament. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoingia New Testament, Yesu anakashifu Mafarisayo. Unaposoma Mathayo 23:23, Yesu ameona Mafarisayo wanatoa zaka kamili. Na ndio maana pale hata wengine walisema kwamba mimi kwa wiki nafunga mara ngapi? Mara mbili, natoa zaka kamili. Lakini Yesu hakupendezwa na hiyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni utoaji wa New Testament kwamba si mwisho tunapotoa zaka, si mwisho tunapotoa fungu zetu za kumi, bado tunahitaji kumtumikia Bwana pamoja na mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia kwamba kweli mnatii hii sheria, kweli mnatoa zaka, kweli mnafanya hivi, lakini kuna mambo pia mnastahili kuyafanya. Akataja mambo matatu, kwamba haki ambapo ni justice, huruma ambapo ni mercy, merciful. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hayo mnapotoa zaka kamili, bado miongoni mwenu kuna watu ambao wanahitaji pia, nao muweze kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hivyo Kristo hakukashifu, na ndio maana tunasema kwamba Kristo Yesu alipokuja hakuja kuzitangua sheria, bali alikuja kuzikamilisha katika mioyo yetu ama katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atupatie neema tunapofanya jambo kama hili, Bwana atatubariki zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo tunaangalia zaidi katika utoaji wa fungu la kumi ni jinsi gani tunaweza kutoa. Na nikasema kwamba katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 14 amesema vizuri ya kwamba sehemu yako ya kumi ya kile ambacho Mungu amekubariki unastahili kumtolea zaka Bwana. Kwa hivyo hata sahihi unaweza anza kuhesabu mapato yako unayoyapata unapofanya biashara, profit zako unazopata, mtengee Bwana. Hiyo ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya Bwana. Na unapofanya hivyo, basi Mungu anazidi kuinuliwa, Mungu anazidi kutukuka. Mfano mzuri, ukiwa pengine unapokea 10,000 ama mshahara wako unaingia kama 10,000, ama ukipata mazao ukiuza unapata 10,000, fungu lako la kumi linaweza kuwa shilingi ngapi? 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unapokea kama 50,000 kama mimi na wengine. Haleluya. Haleluya. Wazee wangu naona wanaanza kuniangalia. Tuwapigie makofi wazee wetu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Fungu lako la kumi linakuwa pesa ngapi? 5,000. Haleluya. Ukiwa unapokea 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawaambia kwamba kuna mmoja alienda mbele za mchungaji akamwambia, Bwana nisaidie uniombee kwamba niweze kulipa ama kuwa mkamilifu katika utoaji wa fungu la kumi. Kwa hivyo ile mwajiri ya kwanza akaajiriwa akawa analipwa 400. Fungu lake la kumi ikawa ni ngapi? Shilingi 40. 400 shilingi 40. Akawa mkamilifu. Mungu akamwongezea neema. Akafika mahali akawa analipwa 4,000.
Tuone huyu jamaa kwake multiplication ilikuwa inafanyika vizuri. It was 10 by 10. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Multiplication ilikuwa inafanyika mara kwa 10. Kwa hivyo alipokuwa anapokea 4,000, mshahara wake ama fungu lake la 10 ni ngapi? 400. Akapanda chati kwa lugha ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Akawa analipwa 40,000. Fungu lake la 10 ni 4,000. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampandisha tena akawa anapokea 400,000. Elfu ngapi? Fungu lake la 10 ni ngapi? Mungu akaendelea kufanya hivyo. Kuna siku akapokea milioni 4. Anastahili kutoa ngapi? 400,000 kila mwezi. Unajua alianza kupiga mahesabu, hii pesa ni kubwa. Si tunaona jinsi vile Mungu anavyotupandisha polepole, tunafika mahali huu uhusiano tunaanza kufikiria, sasa kwani hii pesa mimi ndio natoa peke yangu? Kwani hii pesa inafanya kazi gani kanisani? Kwani watu wengine hawatoi fungu lao la 10? Akaanza kukatiza. Ilifika mahali bosi akamwambia kazi pia imepungua. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia hayo mbele kwamba tunapotoa zaka inatupatia nafasi nyingine ya kuzidi Mungu kukuongeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nishuhudie hivi, maana ni mmoja wapo katika hili. Nilipokuwa shule ni mwanafunzi, maana kuna wengine wanasema kwamba mimi ni mwanafunzi. Unaweza toa hata fungu la 10 ukiwa mwanafunzi, hata ukiwa huna kazi, uko na watoto wanakupea 100, fungu lako la 10 ni ngapi? Unapofanya hivyo mtoto ndo anabarikiwa zaidi, maana unapotoa pale mahali imetoka ndio Bwana anabariki. Nikienda katika zile ibada za kila Sunday, kuna mahali ninatumia fare 400, alafu ile token ninaweza pewa ya appreciation kwa sababu nimekuja kwa ibada ni 500. Bwana Yesu asifiwe. Ninabakiwa na pesa ngapi? 100. Alafu next Sunday nastahili kuenda. Sijatoa hapo sadaka. Hiyo 400 ni fare peke yake ya kuja na kurudi. 200 na 200. Sijatoa sadaka. Ningetoa sadaka ngapi? Alafu nipige mahesabu ya wiki ya kurudi katika kanisa, alafu na mimi mwenyewe pia katikati ya wiki kuna hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akanipatia neema, kile kidogo nilikuwa napata nikawa nafanya hivyo. Kwingine nikienda kanisa lingine, maana parish ilikuwa na makanisa manne. Kwingine nikipata neema ya kuhubiri naweza pewa 1000. Kwingine nikipata neema ya kuhubiri naweza pewa 1500. Kwa hivyo nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Wajua Mungu alisababisha watu wengine kusimama na mimi katika huduma. Ingawa kwamba ilikuwa ni mbali. Watu wengine nikiwaelezea wanafunzi wenzangu wananiambia kwamba wewe siku hizi ni kama wanakupea 5000 kila Sunday. Maana hakuna mahali nalalamika, kile ninachotaka ninapata. Bwana Yesu asifiwe. Wajua Mungu alinipandisha hivyo, nikafika mahali nikaona Mungu amenipea watu, nikajisahau. We. Sema we. Nilipojisahau, wajua walifika mahali walikuwa tu wananipigia simu, hello, pokea hiyo ni ya credit. Mtu ametuma 1000 sema ni ya credit. Hivyo unatumia credit yani 1000. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoenda kuna wakati nikawa hata hiyo fare ninajua kwamba nitalipa fare, lakini ya kurudi alafu na sadaka. Bwana akafanya jambo katikati ya barabara nikiwa kwa gari. Mmoja alinipigia simu asema nimekutumania 700 ya sadaka. Asema Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali nikasahau. Ilifika mahali niliacha. Nikajua kwamba Mungu amenipea watu watabaki milele. We 2024 ambapo nilikuwa tunamalizia shule, huu mwaka kwangu ulikuwa mgumu. Ilifika mahali sasa mimi ndo nafanya kutafuta watu. Hello, naona nimeshindwa hii wiki imekuwa vibaya. Unaweza kunisaidia kidogo? Ndugu, hata mimi nimepeleka mtu hospitali jana. Unaona zile njia ambazo zinaweza fungulia kwa ajili ya maisha yako.
Ninakwambia si kwamba ati story nimetunga, nimepitia haya maisha nikiwa shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika mahali nikasema kweli kuna mahali niliacha. Tunastahili kutembea katika uaminifu, si uaminifu, ukamilifu. Yaani tunapokamilika, maana hata giving ni part ya ukamilifu. Hatuwezi kamilika pamoja na kumtolea Bwana. Kuna watu wengine wanasema kwamba mimi niko na imani peke yake. Imani bila matendo imekufa. Siku moja nikawa naongea na mtumishi hapa, tukatiana moyo mahali, tukasema kwamba sisi watu ambao tunamjua Mungu tunaishi maisha ambayo si yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunafika mahali katika utoaji wetu tunasema kwamba Mungu hubariki kile ambacho Mungu ametoa. Alafu tunaangalia Biblia na aya za kuweza kujitia moyo. Eti mama alitoa shilingi, eti mama alitoa ndururu na akabarikiwa. To hata mimi nikitoa shilingi 10, hiyo ni kujinyanyasa nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hiyo ni kujinyanyasa mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo tunapofanya hivyo, nikamwambia Bwana, mwaka huu ninatamani kurudi katika njia zako. Haleluya. Nikapiga mahesabu, hata wakati mwingine ninatumaniwa fare ya kwenda diocese, ya kwenda wapi. Nikamwambia Bwana, nipatie neema, hata ile ambayo natumiwa fare ni fare. Kwenye orodha kule kwa kitabu cha mwandishi ama kwa kitabu cha treasurer wetu Fondo ameandika hii ni fare mchungaji. Nikamwambia Bwana nisaidie hii nitoe zaka. Alafu nione vile Mungu atakavyofanya. Maana kuna gapu Bwana atanirukisha, uniambie mchungaji, kuna kitu ulifanya ndio maana uko pale ulipo. Ulifika vipi? Ninatafuta baraka, na katika New Testament ufalme wa Mungu unatafutwa kwa nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne tunaangalia katika utoaji wa fungu la kumi. Kwa nini tunatoa zaka? Leviticus, mambo ya Walawi 27:30 nasema kwamba toweni zaka ama toweni fungu la kumi, maana ni takatifu mbele za Bwana. Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Kumbe sadaka ama zaka tunayoitoa ni takatifu mbele za Bwana, kwamba kama ni takatifu ni jambo linalompendeza Bwana. Haya, hapa hakuna amen. Fungu la kumi ni jambo linalombariki Bwana. Yaani ukisikia ni takatifu mbele za Bwana, Mungu anabarikiwa, Mungu anahisi nguvu zaidi watu wake wanaposimama. Kwa hivyo ukikula hiyo, umekula portion ya Mungu. Ambia mwenzako, ukikula fungu la kumi umekula portion ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia Bwana, mwaka huu nisaidie nisikule portion yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nadhiri tunaweka kama vile Yakobo alivyoweka. Mungu atusaidie wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Reason ya pili ambayo tunatoa ni kwamba ili kujifunza kumcha Mungu wako daima. Deuteronomy hiyo 14 verse 23 ya kwamba mtakuja kujifunza kumcha Mungu daima. Kwa hiyo tunapotoa fungu zetu za kumi tunamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani it is part of worship. Hallelujah. Ni sehemu ya ibada tunafanya mbele za Bwana. Tunamcha Bwana katika utoaji wetu wa zaka za kumi ama zaka ama fungu letu la kumi. Hallelujah. Sababu nyingine kwa nini tunatoa zaka ni kwamba it acknowledges the sovereignty of God. Hallelujah. Yaani inatambulisha ukuu wa Mungu ndani ya maisha yako. Abrahamu alipotoa, ndio maana tumesomewa mpaka Waibrania 7 kuanzia 1 mpaka 10. Akatoa, Biblia inasema ya kwamba hakuwa na mwana wala baba, lakini Abrahamu akatoa ili kutambua ukuu wa Mungu katika yule mfalme ambaye alimtolea katika Genesis, kwamba haya umefanya, mimi nashukuru na natambua ukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Mungu atusaidie tubaki katika laini ya Bwana, tutoe zaka kamili Ili Mungu atusaidie. Jambo la mwisho unapomalizia, jambo la tano, faida za fungu la kumi. Hiyo utasoma Malaki 3 kuanzia 10 hadi 12. Bwana Yesu asifiwe. Zaka faida yake iko na faida nyingi sana, na ya kwanza anasema ya kwamba atafungua madirisha. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kulipa zaka ama ya kutoa zaka, atafungua milango na madirisha. Yaani mahali kumefungwa katika maisha yako, unapotoa zaka Bwana atafungua. Si mimi nimesema, Mungu mwenyewe amefanya nini? Amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitamani maisha yetu yafunguliwe, kazi yako ifunguliwe, biashara yako ikawe huru, toa zaka, then tumwache Mungu afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, faida anasema ya kwamba ataharibu hata yule mharibifu. Haya haya, atakemea mharibifu. Wakati mwingi katika maombi yetu huwa tunaomba, Bwana niko na maadui, Bwana kuna wachawi wananipiga vita, Bwana niko na haya na haya na haya. Lipa zaka, alafu uone vile Mungu atakafanya katika maisha yako. Amesema ya kwamba atakemea yule mharibifu. Anasema ya kwamba hakuna mmea ambao utapukutisha matunda kabla ya wakati wake. Ninapenda hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile utakachopanda utavuna kwa sababu ya kusimama kamili na zaka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu wanasema ya kwamba atakubariki mpaka isiwepo nafasi ndani ya maisha yako na mahali pa kuweka. Wapendwa, nani hataki baraka? Nani hataki baraka? Mungu atusaidie tuishi katika ukamilifu, katika ulipaji wa fungu zetu za kumi, na nina imani kwamba baraka tele zitajaa, kazi zetu zitaendelea, promotion zitakuja. Maombi peke yake haisaidii. Twende katika utoaji wa Bwana, tukae katika ukamilifu, na hakika Bwana atafanya. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Mungu atubariki.